Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatullahi wasalamu ala khairi ibadillah sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabi, amma ba'd. Ndugu zangu, inshallah tumepata kawasa kidogo, basi kama ada yetu itabidi tukatumie. Kuna masala hapa yameulizwa tangia Ijumaa mengi, basi nitajitahidi kadri inavyowezekana kuyapatia ufumbuzi yale itakavyowezekana. Haya, ndugu yetu mmoja swali lake aliuliza kuhusu Imam Ghazali, akasema anaomba kujua kidogo kuhusu huyu bwana, na hasa kwenye masuala ya elimu ya utabibu inaonekana kama alikuwa bingwa sana wa elimu hii. Je, ilikuwaje? Imam Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad, hii ndio nasabu yake, sawa. Ni katika maimamu wakubwa sana kwenye dini yetu ambao ni makuburu, wanakubalika na elimu yao inajulikana, ucha Mungu wao unajulikana, nyendo nzuri zao zinajulikana. Basi bwana mkubwa huyu Abu Hamid, mwanae wa kwanza wa kiume akiitwa Hamid, jina hilo likashika sana kwa baba yake, watu kumuita Abu Hamid, sawa. Cheo chake katika dini anatambulika kuwa ni Hujjatul Islam. Alhamdulillah, huyu bwana alizaliwa mwaka 450, katika watu ambao hawakuishi sana duniani, lakini athari walioiacha duniani kama ya watu walioishi miaka 200 au 1000 au zaidi. Alizaliwa mwaka 450 aghlab, kiasi kilichokuwa mashuhuri sana kuhusu kuzaliwa kwake. Akafa mwaka 505. Kwa hiyo tunaweza tukafahamu uchache wa umri aliokaa duniani ukilinganisha na sisi tunaoishi, kwamba kazi aloifanya yeye mtu kwa uchache wake wa miaka aloishi, sisi tulioishi miaka zaidi ya yeye tunafanya ubumbu bumbu tu. Mwenyezi Mungu atuonee huruma inshallah, aturehemu na kwa baraka za watu kama hawa atustiri. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, kiasi cha miaka 55 akaiacha dunia hali ya kuwa imejaa kila kitu chake kizuri kwa ajili ya Mola wake. Sasa huyu bwana ni mwanachuoni mkubwa kuanzia huo muda wa karne hizo alizokuweko, lakini pia mcha Mungu mkubwa, lakini pia mashuhuri kupita kiasi katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, wacha Mungu, wanachuoni ambao hupigwa mfano wa elimu yao kwa watu wengine. Huyu ndo bwana mkubwa Imam Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad. Alikuwa mwanachuoni, tena mwanachuoni mkubwa sana. Alikuwa mcha Mungu, tena mcha Mungu mkubwa sana. Zahidu ambayo kaipa nyongo hii dunia, ameipa nyongo hii dunia. Baba yake mzazi chumo lake lilikuwa ni biashara ya kuchambua sufi. Baba yake alikuwa mtaalamu sana wa kusuka sufi, akitengeneza vibusati vya sufi, majoho ya sufi hakadha. Anakwenda akiuza, basi riziki yake ikipatikana kwa chumo hilo. Kwa hiyo alisuhubiana kwa kiasi kikubwa na ukosaji kuhusu upande wa masuala ya maisha. Riziki yake ilikuwa ni ndogo sana. Huyu mzee, Allahu Akbar, Mungu ana viumbe wa ajabu sana. Wakati anakaribia kufa baba yao, hawa alikuwa bado wadogo, basi aliwapa wasia yeye na ndugu yake Ahmad. Maana huyu bwana watoto hawa aliwapata kwa dua.
Historia inasema hivyo kwamba watoto aliwapata kwa dua. Alikuwa anapenda dini kupita kiasi. Sasa alikuwa akiingia misikitini akakuta darasa inaendeshwa ya ilmu, basi hulia akamwambia Mungu, naomba mwanachuoni katika watoto ya Rabbi, bingwa wa ilmu kama hivi na zaidi. Sehemu nyingine kapata kusikia waadhi mahala umetolewa na mtu fasihi wa ajabu, ana mvuto wa ajabu, basi alilia yule bwana akasema, ya Rabbi, na mimi naomba mtoto ambaye akisimama akaizungumza dini yako, kwanza watu wanaielewa, lakini pia huyu mzungumzaji ni mtu sahihi kuizungumza dini, maana yuko hivyo hivyo anavyozungumza. Dua zake zote mbili zilipatikana jawabu. Kwenye masuala ya ilmu bahari alimpata Imam Ghazali. Kwenye masala ya kuzungumza dini dawa alimpata Ahmadi. Huyu bwana wanasema watu wa zama zake alikuwa akisimama kuzungumza dini, basi mioyo ya watu hupata hofu mpaka wakazimia wengine msikitini kwa vilio, uchungu, mvuto wanaopata. Basi alipata yote mzee, dua zake alhamdulillah. Wanawe walikuja kuwa na sifa hiyo. Sasa wakati anafariki wale mabwana bado wadogo, basi aliwahusia akawaambia, wanangu, mimi naondoka, ndo mipango ya Mwenyezi Mungu, na bado wadogo, mnahitaji kulelewa. Sasa ana rafiki yake kipenzi sana Sufi, watu wa kheri kabisa wale, naona eh? Akasema yale yote ambayo nilikuwa na uchungu nayo kwenye dini, kama sikuyafanikisha kuyafanya, basi wanangu hawa watafanya kwa niaba yangu kwenye masuala ya harakati za dini, kuufikisha Uislamu mbali. Mzee alidhamiria hivyo, akaambia, na ninajua mlezi mzuri ambaye mkilelewa chini yake wanangu mtakuwa hivi ninavyotarajia. Akawaelekeza kwa rafiki yake mmoja, bwana mkubwa sana katika masufi, naye ni mcha Mungu wa hali ya juu katika watu wa kheri, waende wakalelewe huko. Ndivyo inavyokuwa. Basi ndio Imam Ghazali na huyu ndugu yake chini ya malezi ya huyo sufi wakaibuka kuwa jinsi hivyo walivyokuwa wote wawili. Kwa hiyo habari zake mashuhuri kwa muktasari ni kama hivi. Malezi hayo ndio yalofanya kwa mabwana hao kuja kuwa bahari katika ilmu, bahari katika uchamungu, bahari katika fatwa na katika mambo chungu mzima ya kuendeleza Uislamu. Lakini yule bwana aliyokuja kuwapokea baada ya yule mzee kuhusia, wakafika kule akawaambia, jamani, mimi wanangu, hali yangu ya maisha ni duni, mnahitaji nguvu kukabiliana na mazingira mtakao kukabiliana nayo katika kutafuta elimu. Mimi ni duni sana maisha yangu, masikini kweli kweli, kama unavyojua desturi ya masufi wengi. Naona eh? Basi akawaambia itabidi nikuelekezeni kwenye madrasa moja ninayoijua, madrasa nzuri, sawa. Ile madrasa inasimamiwa na watu wana uwezo mkubwa sana, lakini pia inasomeshwa na wanachuoni wakubwa. Nitakupelekeni pale insha Allah, wale watu ni wacha Mungu na ni wazuri, mutapata elimu, lakini pia mutapata wepesi katika riziki. Mimi hali yangu ni duni sana kimaisha, yaani kulala na njaa hapa kwangu ni mchezo wa kawaida, mazoezi ya viungo hayo, sisikiagi tofauti, mutateseka wanangu. Basi inshallah nikupelekeni huko kwenye madrasa mwende mkasome kule, ili msome elimu, lakini pia alau na chakula chenu kiwe chepesi upatikanaji. Hapa kwangu hali yangu ni mbovu, baba yenu ni rafiki yangu kipenzi, ananipenda, ndo kukuleteni hapa, lakini hali yangu ya kimaisha ni mbovu. Akaambia mtakwenda mkapate saada ya dunia na akhera kwenye madrasa hiyo ambayo nitakupelekeni. Basi aliwapeleka kwenye madrasa moja, huko ndiko tena walikopata zote mbili, wepesi wa maisha, lakini pia elimu. Manake kilikuwa ni chuo kweli, na hao walimu waliokuwepo hapo ni walimu kweli.
Asiri alikuwa akipenda kusema neno Imam Ghazali, watu walikuwa hawajui kwa ajili gani. Alikuwa akisema neno talabna al-ilma li ghairi llahi fa aba an yakuna illa lillah, kisha hucheka sana Imam Ghazali akisema hivi, sawa eh? Kwamba si tulienda kutafuta ilmu si kwa ajili ya Mungu, njaa ndio iliyotuelekeza kwenda huko tulikopelekwa, lakini tulipofika huko ile elimu yenyewe ndio ilikataa, ikasema haiwezi kuja kwetu ila kwa ajili ya Mungu tu. Tuliitafuta si kwa ajili ya Mungu, lakini elimu ikakataa, ikataka kuja kwetu kwa ajili ya Mungu, ikaja hivyo. Basi hucheka sana akisema hivyo. Manake kwa maelekezo haya ni kwamba moja ya vitu vilivyofanya yule mzee awapeleke kule ni njaa. Alau pale pana riziki, wale mabwana wana uwezo, mtapata chakula, lakini pia wana elimu kubwa, mtasoma. Unaona eh? Lakini kufika kule wale watu hakuna walichofanikisha isipokuwa vya Mwenyezi Mungu tu peke yake, na vyenyewe vile vilitaka kuja kwao kwa namna ambavyo njia za Mungu zinataka vije. Kwa hiyo ndo asili yake akasema yule bwana, talabna alilma lighairi llahi fa aba an yakuna illa lillah, tulitafuta elimu si kwa ajili ya Mungu, lakini elimu yenyewe ikakataa kuja, ila tu kwa ajili ya Mungu ndo ije, ikaja hivyo. Basi ina maana kuna baraka fulani ilikuwa ama bwana Mungu kawajalia tangia zamani, anawapenda. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Huyu bwana akaja kuwa bwana mkubwa katika wanachuoni wa ajabu, Allahu akbar, ambao namna yao si ya kawaida, na alama ujue kwamba huyu mtu alifika hatua kubwa sana kwenye masuala haya ni kitabu kama hichi Ihya Ulumuddin. Katika misemo ya Wamisri wanasema man lam yaqra al-Ihya, mtu ambaye hajasoma Ihya Ulumuddin ya Imam Ghazali, falaisa minal ahya, si katika watu hai, kafa huyo. Kama mtu hajasoma Ihya Ulumuddin, huyo si hai, amekufa huyo. Wana misemo kama hii wanachuoni kuhamasishana kuhusu faida iliyokuwemo ndani ya kitabu hichi cha bwana mkubwa huyu Imam Ghazali, hichi kitabu chake kikubwa Ihya Ulumuddin. Ametunga vitabu vingi, lakini imamu wa vitabu vyake ni hichi Ihya Ulumuddin. Sasa ndo katika jumla ya maajabu pia, ukitaka kujua kwamba huyu mtu alikuwa mwanachuoni mkubwa, lakini pia si mwanachuoni tu, wali haswa katika masimulizi ambayo al-Imam Al-Yafi'i alikuwa akipenda kusimulia hichi kisa ili watu wajifunze waache mchezo wa kupambana pambana na watu wa Mungu. Alikuwa simulia kisa gani? Al-Imamu huyu bwana mkubwa Al-Yafi'i anasema hakika Shekhe Abul Hasan Ali ibn Harzam, mwanachuoni mkubwa al-Faqihu al-mashhur al-Maghribi, mwanachuoni mkubwa wa kimagharibi, sawa. Huyu bwana huyu alikuwa kana baligha, alikuwa kaenda mbali fi inkari, katika kumpinga kupinga ala kitabi Ihya Ulumuddin. Huyu yeye kitabu hichi Ihya Ulumuddin kilipotungwa na Imam Ghazali, basi katika watu waliokuwa wakipiga kampeni za kukipinga kitabu hicho na kukipiga vita ni huyu mwanachuoni huyu Ali ibn Harzam, mwanachuoni mkubwa mashuhuri kwa fiqh katika watu wa magharibi, sawa, bingwa kweli kweli, lakini chuki yake ikawa kubwa kwa kitabu cha Imam Ghazali. Wakana mutaa, shida yenyewe ikawa bwana anasikilizwa mji mzima, masmua tena anasikilizwa sana, anatiiwa akisema na anasikilizwa akiagiza. Fa amara bijamui ma dhafara bihi min naskhi ihya, akatoa amri kiasi kitakachopatikana katika vitabu hivi vya Ihya Ulumuddin vya Imam Ghazali, wa hamma bi hiraqiha, akaagiza vichomwe moto fil jami, sawa, yauma aljuma. Yani kaagiza msikiti mkuu wa Ijumaa, siku ya Ijumaa watu wakusanyike, kopi za vitabu vya Ihya Ulumuddin zikusanywe kiasi zitakachopatikana, Zichomelewe mbali moto. Chuki hiyo. Kajenga jenga vihoja vyake na akawashawishi shawishi watu, Mungu kasema hivi, Mtume kasema hivi, mpaka wakamsikiliza. Naye ilikuwa ni mtu mashuhuri, maarufu, ana hadhi. Basi wakafanya hivyo kazi, kakusanya kopi za Ihya Ulumuddin, sawa, tayari rasmi ya kuzichoma msikitini siku ya Ijumaa baada ya swala. Angalia watu wanafanya sherehe ya kuchoma vitabu vya mwanachuoni, kazi aliyoifanya kwa miaka, kwa kisa tu cha yale ambayo wao hawayajui katika yale maneno yaliyokuwepo kwenye kile kitabu. Naona eh? Sasa kilichotokea, Allahu akbar. Ulipofika usiku wa kuamkia Ijumaa, huyu shekhe alikuwa akipiga hizo kampeni, wanasema wapokezi wa hizi visa walivyopokezana hii habari mpaka kutufika sisi. Sasa yule shekhe alokuwa bwana mkubwa, imamu anaosikilizwa, anayetiiwa, faraa lailata tilka aljumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa ya kuamkia kuchoma vitabu, sawa. Aliona huyu bwana usingizini, kaannahu dakhala aljamia, akaona yeye kama kaingia, sawa, kwenye msikiti mkuu. Faidha huwa bin nabii, ndipo ajikute kakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye kaingia msikiti mkuu waljumaa, ule msikiti ambao kesho alipanga aje achome vitabu vya Imam Ghazali pale. Alilala akaota usingizini usiku wa kuamkia Ijumaa kwamba yeye kaingia msikitini, kana kwamba Ijumaa yenyewe ni tayari. Fa idha huwa bin nabii sallallahu alaihi wasallam, ndipo ajikute uso kwa uso na bwana Mtume. Wama huwa Abubakar wa Umar, na Mtume alikuwa na Abubakar na Umar radhiallahu anhuma wal Imamu al-Ghazali, lakini akamkuta Imam Ghazali hapo hapo mahala Mtume alipo na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar radhiallahu anhuma. Sasa na Imam Ghazali kamkuta yuko hapo miongoni mwa hao mabwana, kaimun baina yadai nabii, kasimama mbele ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Imam Ghazali huyo, sawa. Sasa falamma aqbala Ibn Harzahami, alipotokea huyu bwana huyu, sawa, alokuwa mpiga kampeni wa chuki dhidi ya vitabu vya Imam Ghazali, qala al-Ghazali, Imam Ghazali akasema, hadha khasmi ya Rasulallah, huyu mgomvi wangu, ewe mjumbe wa Mungu, huyu ni mgomvi wangu, huyu jamaa ananichukia mimi, huyu jamaa anachukia vitabu vangu, huyu bwana ana hadhi katika mji, anasikilizwa, anapiga vita Ihya yangu. Unaona? Sasa akasema Imam Ghazali, fa in kana al-amru, jambo lenyewe hili likiwa kama zaima, kama anavyodai yeye, tubtu ila Allahi, nithibitishieni ewe mjumbe wa Mungu, mimi nitafanya toba. Wa in kana shay'an husila li min barakatika, lakini kama ikiwa utunzi wa kile kitabu ni kitu kimepatikana kwangu kutokana na baraka yako mjumbe wa Mwenyezi Mungu, watibai sunnatika, na kwamba nimetunga hicho kitabu katika kufuata suna yako, fakhudhu li haki min khasmi, nichukulie haki yangu kutoka kwa mgomvi wangu huyu. Huyu mtu ahukumiwe, ananyanyasa sana. Thumma nawala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kitaba al-Ihya, kisha akampa Mtume sallallahu alaihi wasallama kitabu cha Ihya. Sawa. Fatasafahahu, bwana Mtume akakifungua kile kitabu ukurasa mmoja mmoja. Annabi sallallahu alaihi akafungua hicho kitabu ukurasa mmoja mmoja, warakatan waraka, anageuza karatasi moja huku anahamia huku, mina awalihi ila akhiri, mpaka mwisho. Thumma qala wallahi, kisha akasema bwana Mtume, wallahi inna hadha la shay'un hasan, wallahi hichi ni kitu kizuri, kitabu hichi ni kizuri. Thumma nawalahu Siddiqa, kisha akachukua kile kitabu akampa Sayyidina Abubakar Siddiq. Akaangalia Sayyidina Abubakar Siddiq fihi, ndani ya hicho kitabu, fastajadahu, akasema kitabu ni kizuri. Thumma qala na'am, kisha akasema ndiyo, walladhi ba'athaka bilhaqi innahu la shay'un hasan. Sayyidina Abubakar akasema wallahi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni kweli kwa jina la Mungu alilokutuma kwa haki, hichi kitabu ni kizuri.
Thumma nawalahu Al-Faruq, kisha kitabu hicho Abubakari akampa Al-Faruq, asore bwana Mtume, sawa, akampa Al-Faruq Umar radhiallahu anhu. Fanadhara fihi, akakiangalia, wa athna alaihi, akamsifu Imam Ghazali kama qala as-Siddiq, kama alivyosema Imam nani Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Fa amara an-nabii sallallahu alaihi wasallama bitajridi al-faqihi, sawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sawa, huyu bwana huyu mwanachuoni huyu Ibn Harzahami, sawa, avuliwe, sawa, alkamisi, nguo yake. Bwana Mtume anaagiza sasa, huyu Ibn Harzahami avuliwe kanzu yake, mpuzi huyu, sawa, avuliwe kanzu. Bwana Mtume kaamrisha, sawa. Huyu Ali, huyu Ibn Harzahami afanyeje? Avuliwe kanzu yake, akavuliwa. Wa an yudhraba, na apigwe huyu bwana, sawa. Wa yuhadda hadda almuftari, apigwe hadi ya mtu anayezulia watu uongo. Kumzulia mtu uongo kuna hadi katika dini, unakung'utwa bakola za kutosha 80. Kumzulia mtu uongo. Unaona, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagiza Sheikh Ali ibn Harzami akung'utwe bakola 80 za kuzulia uongo watu. Falamma dhuriba khamsatu aswat, alipopigwa fimbo 5, tashafa fihi Siddiq, bakora zilikuwa ni kali na anayezipiga ni Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Ukali ule ulikuwa mkubwa sana, maana Bwana Mtume achilia mbali ya utume, lakini alikuwa na nguvu, ni mwanamume wa jirimu haswa. Unaona, basi ndo Sayyidina Abubakari akamwombea shufaa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa. Wakala ya Rasulullah, akamwambia naomba umsamehe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, la'allahu, inawezekana huyu mtu dhanna khilafa sunnatika, alidhani labda kwenye huchi kitabu kuna kukhalifu suna yako. Huyu mtu labda alidhani kwenye hichi kitabu kuna kukhalifu suna yako, akadhani vibaya. Naomba tu umsamehe ya Rasulullah. Fa akhata fi dhannihi, ikawa kafanya makosa katika dhana yake hiyo. Lakini Sayyidina Abubakari wakati huo anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam aakhirisha adhabu. Unaona, Sayyidina Al-Ghazali Imam akaridhika na ile hoja ya Sayyidina Abubakari Siddiq, sawa, akaridhika wa kabila shafaata Siddiq, akaikubali shafaa, uombezi wa imamu Sayyidina Abubakari Siddiq. Imamu Ghazali akaukubali na Bwana Mtume akaupitisha, kwa sababu mhusika aliokosewa akakubali. Thumma staiqadha Ibn Harzaham, sasa hapo yule bwana akashtuka usingizini. Alivyoshtuka usingizini, wa atharu siyati fi dhahrihi, akakuta alama za ile mibakola aliyokuwa kishapigwa ziko mgongoni na anaumwa kweli kweli. Mibakola ile aliyopigwa usingizini, ameamka na alama za hiyo mibakola mgongoni, imevimba na inauma kweli kweli, ili asije akawa na wasiwasi kuwa hakukong'otwa kweli. Yes, unajua watu wa siku hizi kwa kupenda kuwawilisha vitu na kujifanya wanageuza geuza na kutoa tafsiri tofauti. Angeweza kuamka akasema ni ndoto tu, na inaweza kuwa ndoto yake, maana yake ni kakung'utwa kweli na kaamka na alama za mibakola mgongoni. Unaona? Allahu akbar. Wa ala masahaba, kwa sababu ya hali iliyokuwa Yule bwana aliwajulisha watu wake. Wataba ila Allahi min inkarihi, akatubia kwa Mungu, akakoma kumpingapinga na kumkataa kataa na kumfanyia fanyia visa kama hivi Imam Ghazali. Wastaghfara, na aliomba Mungu msamaha. Walakinahu bakia muddatan tawila, lakini kabaki muda mrefu sana katika umri wake, mutaalima, anaumwa, min athari siyati, kwa athari ya zile bakola alizopigwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yatadharrau ila Allahi taala, naye akawa hawachi kumnyenyekea Mungu. Watashafau bi rasulillahi, na anaomba uombezi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, ila anda annabia, mpaka alipokuja kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tena, dakhala alaihi, ameingia kwake, wa masaha biyadihi alkarima, na kwa mkono wake mtakatifu akamfuta ala dhaharihi, mgongoni, faufia, yule bwana ndo alipona kwa hilo tukio sasa la pili baada ya lile la kwanza. Unaona eh? Allahu akbar eh? Hivyo ndivyo inavyokuwa hii habari. Hakuna mtu alikuwa anapenda kuisimulia kama Mzee Aliafe, mmoja katika maimamu wakubwa sana katika dini. Sawa, alikuwa akiwakumbusha watu wachunge sana mchezo wa kuwakerakera wapenzi wa Mwenyezi Mungu na wanachuoni, kwa sababu ya chuki yao tu kwa wale watu na kazi zao. Waangalie, kuna wakati mwingine Mungu atakusaliti na jambo utajuta wewe, kama alompata huyu bwana Ibn Harzam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na sisi atupe baraka za wapenzi wake kama hawa eh? Na huyu bwana baada ya hapo akapona biidhnillah eh? Kusha kuanzia hapo akawa yeye ndo kajilazimu kudurusu Ihya Ulumiddin na kusomesha watu. Ikawa misikitini anaweka madarasa, vikao, anasomesha watu Ihya Ulumiddin yeye huyu Sheikh Ali ibn Harzam, ili manake keshaona kwa dhahiri na kwa batini athari ya ubora wa kazi hii. Kwa hiyo huyu ni Imam Ghazali. Kiasi kidogo hichi kumuhusu nadhani kinatosha. Alau mnaweza mkaelewa kiasi tunazungumza mtu wa aina gani eh? Huyu bwana alikuwa na elimu kubwa sana na pia alikuwa na karama kwa sababu ya ucha Mungu na uzuri wa elimu yake na matumizi mazuri ya ile elimu yake na ucha Mungu wake. Radhiallahu anhu wa anna bihi inshallah.